Watalii wengi ndio wanaingiza pesa nyingi za kigeni Sri Lanka.
Okay.
COVID-19 ilivyopiga duniani, watalii wakaacha kwenda
Ndio.
Hawakusafiri wakaacha kwenda.
Sri Lanka.
Sri Lanka.
Sababu nyingine, mashambulizi ya kigaidi ya Pasaka ya 2019 yalisababisha watalii wengi kutoka mataifa ya magharibi, Ulaya, Marekani, wapi wapi wapi,
Kuhofia usalama wao.
Kuogopa.
kuogopa kwenda Sri Lanka kwa sababu mzungu akienda kule anajulikana ni mzungu na anaona ni hatari kwa yeye
Yeah.
Kuwepo kule.
kushambuliwa na matukio ya kigaidi na vitu kama hivyo, unaona eh? Kwa hiyo hizo nimetaja sababu za fedha za kigeni kuanza kupungua Sri Lanka.
Yes, kupungua.
Kwanza nimesema hawauzi vitu vingi nje.
Yes.
Ndio.
Pili,
Fedha kutoka nje ikawa haitumwi.
fedha kutoka nje hazitumwi nyingi tena,
Diaspora wale
COVID.
watalii hawaendi wengi tena, na uwekezaji pia, ile foreign direct investment
wengi
Ikapungua.
pungua.
ikapungua sana. Mzigo kwenye benki kuu ya Sri Lanka ukaanza kushuka
Ndio.
Okay.
kidogo kidogo, akiba imeanza kushuka.
Akiba ile inabidi waiingize sasa, inject kwenye matumizi ya kawaida,
Yeah.
Sasa wakati huo makusanyo ya ndani nayo
yamepungua.
Yamepungua.
Kutokana na kupunguza kodi.
kwa sababu huyu bwana amekata kodi nyingi, amepunguza kodi nyingi.
Si 8% sasa hivi?
Ehe,
Umeona?
Kamserereko.
Kutoka 15.
unaona eh? Kwa wananchi ni kamserereko, lakini kwa serikali mzigo ukaanza kuonekana.
Mzigo mlima huo.
Bucket. Bucket. Bucket.